Pastor, umeona watu wanakufa wakifika 80. Uko tayari? Uliza mama yako.
Wadau na wadakuzi, Pastor Ng'ang'a ni mwenye hasira sana, na hii ni baada ya fan mmoja kwenda mbele na kumuuliza kwamba anajipanga aje akifa na umri wa miaka 80 pale na fan wa kwake. Na huyu fan alienda mbele na kumuuliza hivyo kwa sababu tulimpoteza former Prime Minister Raila Oginga Odinga akiwa na umri wa miaka 80 pale, na ni kitu ambacho kiliweza kufanya huyu fan kutaka kujua huyu mchungaji amejipangaje kifa pale, na hii ni kwa sababu huyu mchungaji I think ako na umri wa miaka 70 pale hivyo, so ni kama amebakisha kama 10 hivi afikishe 80 pale, so ikapelekea huyu fan kuuliza swali hivyo. Na kwa kulingana na Pastor Ng'ang'a alikasirishwa sana na huyu fan kwa sababu alimuuliza swali la kitoto pale na la kijinga sana, na akaenda mbele kusema kwamba saa zingine watu wanafaa kufikiria kabla waanze kuuliza maswali ya kijinga. Sometimes ni vyema kabisa kutumia akili kuliko kutumia makamasi pale. Na akaenda mbele kusema kwamba hawezi jibu swali la kijinga kama hili, na akamwambia huyu fan aende aulize mama yake. Na ukiangalia hii response ya Pastor Ng'ang'a inaonyesha kwamba hakufurahishwa na hili swali la huyu fan. Tafadhali tazama video yenyewe na kindly please write down your comment about Pastor Ng'ang'a remarks to this fan.
Pastor, umeona watu wanakufa wakifika 80. Uko tayari? Uliza mama yako. Uliza mama yako ndio andakuelezea. Some this question don't ask me. Please mind your own business. Don't enter. Usigie kwenye hii kuleta matusi yako hiyo. Watu wanakufa na 80, si wakufe tu. Hata wezi ukufe, si ufuate hawa. Me am a preacher. Ndio wanawake wanaenda kuzikana. We, sina text nani. Thank you Joshua. Tuna hiyo wanataka kuleta mshahara mbaya. Kumpenda sana. Kwa sababu tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Upcoming preachers, why are you comfortable with the life that is limited by the devil? Why are you in that? Why are you comfortable kwa maisha ambayo inakuwa limited by the devil? Once you accept Jesus, John 10:30, my Father and I are one. Once you accept Jesus, you become God's child. Ukimwamini Yesu, John 1:10 to 11 inasema wale walimwamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. I want you to believe God and take that mantle. One, you can't get millions today. It is from this level, this level, this level. But once ukifika mahali ukute maisha yako ni stranded, you don't grow. How? No, no, no.